Vibe yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi nasikia.
Yes sir, tunaserereka, kesho tuna repent bana, kesho ni Sunday. Hii ni vibe yetu ya radio yetu 89.2. Tuingie kwenye triple play ya vibe yetu haraka sana because naona kama muda wa kwanza kuzihesabu zile 20 kali za Nax Vegas unakaribia karibia. So nafikiri nikicheki triple play alafu nicheki messages alafu tuanze countdown, hiyo sio arrangement mbaya. Leo kwenye triple play kama last week tu tunabaki Nax Vegas 032. Huyu ni moja kati ya waandishi bora kabisa bana, plus 254, sio Nakuru peke yake, lakini pia anaimba vizuri sana, ni showstopper, ni MC, pia ni mtangazaji. Ukimweka kwenye mic hapa anaweza do vitu vingi sana sana sana. Ni msanii ambaye alianza back in the days na bado ako very consistent mpaka wa leo. Akona sister yake ambayo pia anafanya muziki, anafanya gospel music. Sister yake akona ngoma fulani ambayo inapendwa sana mtaani, Kiburi Kiburi. I'm talking about Bima Shafi. Lakini ndugu yake ambaye yuko kwenye triple play ya vibe yetu leo anaitwa HBK Mnyama, na ngoma zake tatu ambazo tunasikiliza leo. Tunaanza way back sana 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 sana, around kama 4 years ago alifanyaga ngoma fulani iliitwa Mia Juu ya Mia, akamweka one man beat kila Mavu. Yani kwenye Mia Juu ya Mia walikuwa wanajaribu kumwimbia mtoto mzuri, mtoto ambaye ako complete kabisa bana, 100%. Yani kila idara tu ako sawa, yani tuachie hapo, msichana ambaye ako poa kabisa bana, everything ambayo unataka. Unajua watu wanataka different things kwa madem, lakini according to HBK na Mavo, Mia Juu ya Mia ndio huyo, that's the definition of a girl ambao wao wanamtafuta. Record ya pili kwenye triple play bado ako na one man beat killer Mavo, inaitwa Sawa. Hii ilitoka 2 years ago na bado hii record iko produced na one man beat killer Mavo. Hii ngoma ina address ma couple, yani kama kuna mtu wako ambao mnapendana, siku hizi nasikia ni mpoa, verify whatever, you guys are crazy. Kama mko na yeye hapo basi mna ignore, mna shut up the noise. Watu ambao wanaongea kuwahusu mnawaacha kando, nyinyi mnaendelea kupendana. But hii record pia niliwahi piga story na one man beat killer nikamuuliza, sababu kuna verse yake hapa anasema, "And I know there's a better day, mimi na wewe bila mapepe, nikipiga mashow na mabeta pay, alafu nikuvishe kapete if that's okay." Nikamuuliza hii line unamaanisha nini? Mavo akaniambia kwamba kuna msichana alikuwa na yeye before akuwe superstar, alikuwa anamwambia huyo dem inabidi univumilie tu, ikiti itakuja kujipa. Huyo dem akamwachaga hivyo, lakini baadaye wakati Mavo ashakuwa star, msichana anajaribu ku reach out. Unajifanya sana. Record ya tatu kwenye triple play from HBK leo ni ngoma yake Nguvu ya Kucheat, which is actually a very good love song. Nguvu ya Kucheat. Mnyama ako kwenye situation fulani hivi, kuna a good relationship, anakaa vizuri, kuna demu yake, anapendwa, anapewa kila kitu, mpaka anajiuliza sasa nguvu ya kucheat mimi nitapata wapi? Ili toka 2 years, 1 year ago actually, na ilikuwa produced na producers wawili. Wa kwanza ni Bear Beats toka TZ, wa pili ambaye alihusika in a very big way na hii ngoma ni Underwater Big Beats toka hapa hapa Nax Vegas, even though size kwa Nairobi. Dani Waigiza alifanya video, lakini tuanze back in the days sana bana, tuanze na Mia Juu ya Mia kwenye triple play ya vibe yetu. Mnyama.
Baby, I got sound. Hey! Niite HBK Mnyama. Oh, na na na. A one man beat killer.
Mavo on the beat.
Yo, ushanimaliza kabisa, umenifuliza, umenifanya kama mjinga na baki kama tai. It's been a long time tokeni his namna hii, so kiona wanchanganya then you must be real. Hakuna la kujali hapa nina.
Mimi naitwa Caleb Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu kwenye show ya Vibe Yetu Top 20 kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi